Unataka nyumba yangu ibomoke ama unataka aje? Juu mimi bwanangu hajanionyesha kitu yoyote.
Hapana. Kwangu alishabomoa. Kwangu alibomoa kitambo.
Hajanionyesha. Sasa
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote, mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo nimekutanisha Maasai na mwanamke fulani mmoja hapa ambaye sijui kama mnamjua na nadhani hamjaimuona. Hii leo ndio mara ya kwanza kabisa kumuona na sitaka nisungumze kuhusu yeye because mambo mengi sana yametendeka na Maasai ndio amemleta, na aliponipigia simu akasema sawa tu. Sasa mimi najua mimi nitafanyaje sababu ni familia yangu pia nyinyi, lazima niwajulishe kila kitu. So sitataka niongee sana leo. Nataka niachie Maasai amuintroduce, aseme ni nani kwake na inakuwaje leo umefika hapa. Mambo vipi Maasai?
Ha, salama sana. Sasa leo nilikuwa na shida kidogo na najua kulingana na ile kijana ile Victor. Ile ujinga alikuja akafanya na mchumba wangu chumbani.
Anasema sasa unajua hizo vitu ambazo anajaribu kuzungumzia. Wewe ni nani by the way, ndo at least watu wakujue.
Mimi ni bibi ya Victor. Na hizo vitu zenye Maasai anaongelelea sivielewi hata kidogo.
Oh, hebu muelezee angalau aelewe kidogo.
Sasa unajua sikutaka nikuweke wazi sana sababu unajua bwanako ni rafiki yangu sana. Na urafiki yetu ilifika mahali ikabomoka. Unajua bwanako alilala na mchumba wangu. Nilipata jumbani direct wakikamatana kwa kitanda. Sijui kama hiyo kitu una information uko nayo.
Victor wangu venye navyomjua.
Hiyo hiyo tu, hiyo hiyo mtu yako ndio hiyo. Anajua tu nilikuwa namwamini sana. Lakini ile ujinga alikuja akafanya.
Unadanganya. Mimi Victor venye namjua hawezi nifanyia kitu kama hiyo. Na hawezi.
Najua unamwamini sababu ni bwanako. Lakini ile ujinga mimi alifanya hapana. Nikasema lazima hiyo ripoti ikufikie wewe kama mke wake.
Hapana, mimi hapana, hakuna kitu kama hiyo. Victor mwenye najua hawezi nifanyia hivyo unless tumuite hapa.
Okay, sasa acha nikwambie kitu moja. Mimi by the way nilikuwa kabisa nilimpata kama sijui Victor moja ambaye nilimuona alikuwa kwenye, I guess alikuwa kwenye, alikuwa kwa kitanda fulani, wakapatikana kwa kitanda na mwanamke wa huyu, kitu ambacho kwa kweli mimi sikuamini. Unaelewa? So ukisema sio kweli, ni ukweli by the way. Hiyo ni kitu ambacho kwa kweli singetaka nianze kuko.
Mbona hiyo siku hamkuniita nijionee mimi mwenyewe na macho yangu, kwa sababu Victor ninavyomjua. Hawezi nifanyia.
Unajua ile scenario ilikuwa hapo, hakuna mtu alikuwa na muda ati anasema na kutuangia mtambo. Unaona?
Hapana, hapana.
Hatukuwa na muda ya kusema
Kumsingizia bwana yangu, acheni kumsingizia Victor.
Sasa kama mwenyewe amesema kwamba alishuhudia na macho, kwani mimi naweza kusema uongo?
Okay, na Maasai, kwa nini umechukua muda mrefu kuambia bibi yake? Because mimi watu walikuwa wanasema okay, inafaa umlete, aongea, umzungumze.
Unajua nilikuwa nataka kwanza tunaenda mambo pole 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 pole. Unajua singeenda.
Pole pole kwa kitu kama hiyo ya kulala na mwanamke mwingine.
Unajua kwanza nilitaka kwanza hasira kwanza itulie kidogo. Singesema tu niruke hiyo maneno ati mara moja anasema nikuja nikwambie kulienda.
Pole pole kwa maneno kama hiyo ya kulala na mwanamke mwingine. Kwani mimi sikuwa nafaa kujua mimi kama bibi ya Victor?
Unajua hiyo siku unajua kwanza nimekuwa hospitalini. Unajua nimekuwa hospitali zaidi ya wiki moja. Sasa singesema ati kwanza nilikuwa natuleta mwili.
Mimi Victor, unless muiteni hapa, mpigieni simu huyo Victor akuje hapa. Ndio niamini mnachosema.
Sasa unless mimi siwezi hata namba yake niliputa kwa simu unless si huyu amotwangie. Siwezi tuangie, siwezi motwangie mtambo.
Ampigie, wewe mpigie, wewe mwenye mumeniita hapa, wewe mpigie.
Okay, unajua ni vizuri kwanza tuzungumze because kumpigia simu sio tatizo, lakini sasa nataka kujua. So what if ujue hivi vitu ambavyo anavyozungumza ni vya kweli, what will you do?
Mimi sijui venye nitafanya, lakini kwanza nisikie na mdomo wake nijue kama ni ukweli. Maana yake venye namjua hawezi fanya kitu kama hiyo. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Wewe unajua unaamini ng'ombe.
Muiteni hapa.
Hiyo ni acha nimuite.
Si ng'ombe, huyo ni bwana wangu mwenye unaita ng'ombe.
Unajua namuita bwana. Lakini ile ujinga alifanya.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyo mwenye unaita ng'ombe ni bwana yangu.
Unajua venye nameng'ang'ana, unajua venye nameng'ang'ana kupata huyo mrembo.
Huyo ni bwanangu mwenye hata mimi ni bwanangu, nimemvumilia sana, na mimi venye namjua miaka mingi tumeisha hizi nifanyie kitu kama hiyo.
Okay, ndio nakwambia mama, mpenzi wa Victor. Najua uko na Okay, kumuita sio tatizo, nitamuita, lakini nataka nijue what if ujue ni ukweli kitu ambacho kinachozungumziwa because mpenzi wa huyu anaitwa Miana.
Muiteni hapa.
Miana aliconfront akasema kuwa wamelala na yeye kitanda kimoja.
Na huyo Miana mwenyewe ako wapi?
Mimi mwenyewe pia
Miana mwenyewe ako wapi? Huyo Miana bibi ya huyo ako wapi?
Okay, leo sijui, unajua pia alikuwa anataka kuomba msamaha huyu, ikawa ndio hivyo, haijawezekana. Unanielewa? Maasai hakumsamehe. So wewe mbona unakuwa kama hutaki kuamini hizi story?
Siwezi amini juu najua bwanangu, namjua vizuri sana, tumekaa miaka mingi na yeye. Ni tumekaa tumeishi, namjua tabia zake.
Huyo mtu ni chameleon.
Wacha nakwambia ukweli. Kuanzia leo unapojua bwanako ni chameleon.
Unajua ni bwanangu, unajua tunaongelelea bwanangu hapa ukisema.
Yaani na mtu anatoa nikiruka njia maana badilika badilika kama
Sasa ndio tujue ukwe, muiteni hapa.
So tuangie hiyo jamaa useme atukuje. Kama ni kumutwanga leo tumutwange hapa. Tukufanye combination na bibi.
Okay, unajua pia mimi unajua kitu ambacho kwa kweli sitotaka ni mambo hayo yatendeke. Sitotaka mambo kama hayo yatendeke. Kumpigia simu si tatizo. Unanielewa? Kumpigia simu nakwambia sio tatizo. Lakini nataka kujua kitu moja na hebu nieleze kuhusu mpenzi wako, unamjuaje?
Mi mpenzi wangu tumekaa, kwa hivyo namjua, yeye ananijua, najua weakness zake, yeye anajua zangu. So hizi vitu zenye Lenana anakuja kusema hapa, mi sivielewi hata kidogo. Maanake sijawahi sikia ati amenicheat ama nikachukua simu yake nikapata mwanamke wameongea, sijawahi pata kitu kama hiyo. So unaona sasa siwezi amini. Sijui, simjui hivyo mimi. Mimi namjua mwanaume mzuri, hajawahi nicheza yani. Hajawahi.
So okay, kila siku huwa anakuambia yuko nyumbani ama anaenda kazi wakati mwingine.
Hajawahi chelewa kuingia. Akitoka masaa yake ya kurudi anarudi vizuri. Mimi vitu kama hizi zenye Lenana anasema sijui wanawake, mimi sijawahi sikia.
Okay, kama ni Victor moja ambaye namjua na namba yake, na kama wewe ndio mpenzi wake, by the way, alipatikana kwa kitanda. Hicho sio kitu ambacho unadanganywa kwa kweli. Lakini sasa
Hapa kwa kitanda na niuma sana. Kwanza unajua kitaji hiyo kitanda hapo. Kwa kitaji kwa kitanda hapo. Unajua inanikumbusha
so nikuulize, kama tuseme wiki moja kutoka sasa aje kuwa na wasiwasi yuko sawa?
Mimi naona ako sawa, hajanionyesha kitu yoyote, haja change kwa nyumba, naona ako sawa.
Lazima afiche white, lazima afiche white. Aweze onyesha na ati kuna kitu alitenda. Aweze onyesha, kwani atakuja kuambia ati nililala na bwana bibi ya mtu. Aweze sema kitu kama hiyo, hawezi. Lazima afiche, aseme, lazima aweke mambo pembeni. Huwezi jua ati unajua anakaa anasema anaweka innocent face. Unaona? Sasa
Wewe ama iko unataka nyumba yangu ibomoke ama unataka aje? Juu mimi bwanangu hajanionyesha kitu yoyote.
hapana. Kwangu alishabomoa. Kwangu alibomoa kitambo.
Hajanionyesha. Sasa mimi sijui kitu kama hiyo.
Kwangu alishabomoa. Sasa mimi nasema afadhali ibomoke yote, kila mtu ajipange. Hapana.
So wewe una mpango wa kurudia miana kabisa, ndio maana unahitaji kubomoa kwa wengine.
Hiyo maneno ya miana hata tulipunga kwa tampo. Hii mambo ya miana tulipunga kwa tampo. Sioni kama kuna piga story ya miana hapo. Sasa mimi naomba hivi kitu moja. Nataka hiyo mtu akanyage hapo venye hii bibi yake amesema leta miguu yake hapa. Ndio sasa tujue mbivu na mbichi. Yeah, wacha tujue leo mbivu na mbichi.
Hata mimi nasema akuje hapa. Juu mimi bwanangu hajanionyesha kitu yoyote kama hiyo.
Hawezi kuonyesha obvious, hawezi.
Aitwe.
Hawezi kuonyesha, si ndio?
Hawezi.
Hajawahi mimi. Mimi tuko tu sawa kwa nyumba, kila kitu inaendelea tu sawa. Sasa unashindwa nini Lenana anasema?
Okay, by the way, mimi have an evidence. Nataka kujua huyo Victor mmoja ambaye tunazungumzia ni yeye. Sababu nikijua ni yeye, nitakwambia okay, iko hivi na hivi na hivi na hivi, mambo iko hivi na hivi na hivi, unanielewa? So mimi kusema kweli, sio nataka ni tuseme tunamwekelea ama ikuwe kama ndio hivyo tunadanganya, unaelewa? Sitaki ikuwe kama tunamdanganyia, sawa? Sababu kumdanganyia sio kitu ambacho kwa kweli ningetamani, sawa? So mimi nataka nikuulize swali moja. Ili ni swali ambalo nakuuliza, ukijua kama ni kweli utafanyaje?
Sijui. Sijui nitafanya nini, sijui. Sijui juu mimi simjuangi hivyo, namjuanga mwanaume mzuri. Sasa sijui, nataka nijisikilie na mdomo wake.
Mko na watoto wangapi pamoja?
Wawili.
Wawili.
Kijana na msichana.
Wote wanawapenda vizuri, kila kitu wanafanya vizuri.
Vizuri kabisa, kila kitu, school fees analipa, kila kitu anafanya kwa nyumba, majukumu yake yote anafanya. Sasa mimi sijui nitafanya.
Lakini anakuja kufanya majukumu ya mwanamume mwingine, anaacha yake kwa nyumba. Wewe unaona kitu kama na kitu ya kuwa na adabu kweli? Anatekeleza majukumu kwa nyumba, alafu anakuja anatekeleza majukumu ya Lenana tena huku. We kweli kweli ona ai.
Okay, nikuulize Lenana, mmejuana na mke wa Victor kwa muda kiasi gani?
Mke ya Victor si hata tumejuana naye sana, lakini unajua nile kule kujuana na mtu lakini amkwanga na ile closeness, ati mnazungumza hapa na pale na kwanga tu mambo salama umeshindaje hivyo, lakini hatujai kuwa na ile deep talking ati ile tunazungumza maneno ya kindani sana. Yeah, lakini tunajuana kidogo. Sababu najua Victor ni rafiki yangu, lazima pia nijue bibi yake. Unaona?
Na pole kwa kupotezea muda. Na mimi kwa kweli kitu ambacho nahitaji familia yangu kama YouTube na kila sehemu, mimi nahitaji ukweli ujulikane, msije mkaniona mbaya. Na kwa kweli mimi I'll show her the evidence. Kama nitaona ni yule Victor ambaye Mmoja ambaye na huyu aseme kweli huyu ni bwanangu, akimwona hivi na macho aseme huyu ni bwanangu. Basi hapo sasa kila kitu kitaweza kuonekana vizuri. I'll show her the evidence. You know what I mean by the way, because you know the evidence, you know everything iko kabisa kwenye mtandao, iko kila sehemu. So mimi nitawahakikishia kuwa kila kitu kiko sawa. Unanielewa? So umesema Victor ndo unataka kumuona ndo at least uridhike na ujue kabisa.
Ndio niridhike na nijue kama ni ukweli, lakini simjui hivyo. Mi naona Lenana namsingizia tu.
So nikimpigia simu anaweza kuja labda, cause I am very sure tushaongea naye tukiwa tumeketi sehemu hii, so sijui kama anajua, I guess anajua sehemu vizuri sana. So kitu ambacho nahitaji mimi nimpigie simu akuje.
Mpigie simu wewe mwenyewe. Mpigie.
Hebu niko na namba yake. Hebu nisaidie na hiyo simu yako, cameraman. Sasa nimpigie huyu nione anasemaje. Najua ni vizuri pia tuone vile mambo ile inavyoenda, sio? Unataka aseme tuongee asikie, sio?
Mimi nijisikilie kutoka kwa mdomo wake. Nijisikilie mwenyewe kutoka kwa mdomo wake.
Na asifika hapa alete ukiretempa. Na unajua nikipandisha mori kidogo, aya atapanda leo.
25 33.
Lazima nimweke sambamba.
Unajua last time mlifanya vitu ambavyo sikupenda by the way Maasai, na
Bora asilete ujinga. Bora asilete ujinga yenye aleta hiyo siku.
sitotaka hiyo kitu ihappen tafadhali.
Aya najua si hapa lakini asilete ujinga.
Anakujua kama nani?
Mama Faith.
Mama Faith. Tusikie anasemaje.
Hello.
Hello Victor.
Yes.
Ni aje bro?
Ah, poa sana.
Yeah, unaongea na Lamonike. Siko na namba yangu? Ah, hauna hii namba lakini naongea na Lamonike.
Aha.
Yule jamaa wa kina Lenana ile story, si unaijua?
Eh, naelewa.
Sasa bro, na siku hizi wewe mnaongea na Lenana kweli?
Eh. Ah, kutoka hiyo siku hatuongeangi.
Oh, sawa. Sasa nadhani mambo iko sawa sasa hivi, mambo inaendelea kuwa sawa.
Eh.
Fanya hivi.
Eh.
Unaweza fika ule mtaa wangu?
Naweza fika.
Eh? Eh?
Naweza fika.
So nikupatie muda kiasi gani bro?
Karibu 1 hour hivi.
1 hour.
Yeah.
We, sawa basi, kuja basi mazee, unajua mambo inaendelea kutendeka vizuri. Na safi bro, kuja.
Ah, wacha tuone. Yeah.
Ya usikuwe na wasiwasi bro, kuja. So unajua pia ni vizuri kusolve maneno.
Eh, haitaleta shida lakini
Haitaleta shida bro, kila kitu kiko sawa. Wewe kuja kwanza tuongee.
ah, sawa.
Safi bro. Na bibi uliacha wapi?
Eh, wewe bana. Wacha tukuje tusolve hiyo maneno.
Safi safi bro, haina noma. Sawa, tunamsubiri akuje, itabidi cameraman Johncena Silver mtu mbadi akate hapo, so tumsubiri tuone itakuwaje, because pia mazee tunataka kila kitu kijulikane, because unajua sio vizuri mambo ikuwe hivi hivi. Umesikia? Anakuja. So mimi nataka ikuwe hivi, sitaki akuje mwanze ugomvi huu, utajificha kidogo tusikie vile anaweza ongea, anaweza ambia bibia.
Hayo ndio anasema kwamba aeke vitu kwa mstari.
Kati hiyo John Cena, tutaendelea kutoka hapo mazee, mambo yamechemka zaidi, sitaki tuongee mambo mengi kwa sasa. Zidi kuwatch. Zidi kuwatch. Bye bye till next time. Na mazee, subscribe kwenye channel yangu, mambo ichemke zaidi. Bye bye till next time.